Naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe, ni mbunge wa jimbo la Momba ndani ya huu mkoa wetu wa Songwe ambao katibu mkuu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa wametutembelea. Kwanza kabisa mimi nianze kwa kumshukuru sana mama pamoja na viongozi ni pamoja na katibu mkuu. Tunawashukuru sana kwa kubuni wazo hili ambalo sio kwamba ni jipya, lilikuwepo lakini wameliboresha zaidi. Kwenda kule chini ambako ndiko kunatokea watu ambao wanaunda chama, yani tuseme wao ndio wenye chama chao na mtaji wa chama ni watu ambao wao ndio wanapelekea kuna undwa serikali. Kiukweli mimi binafsi kama mbunge nimefurahishwa na ziara hii na naomba nitumie wasahau kumtumia mama salamu kusema ikiwa mama ataendelea kufanya jambo hili kwa kushirikiana na viongozi hawa ambao walikuwa wamepanga kutufanyia ziara hii angalau kwa mwaka mara mbili, nataka kusema wataboresha uhai wa chama katika vipindi vyote labda ambavyo havijawahi kupata kutokea, kwa sababu viongozi wa kitaifa wanapata nafasi ya kujisikilizia wao wenyewe kwa masikio yao kero za wananchi. Kwa wakati mwingine hata sisi wawakilishi ambao tumeaminiwa na Chama cha Mapinduzi, tutakapokuwa tunasema watakuwa wanapata picha halisi ya kile ambacho walipofika walikuja kujionea. Lakini pia inatusaidia kuwakumbusha viongozi wa serikali ambao wamepewa dhamana na mwenyekiti wa chama ambaye yeye ndio kiongozi mkuu wa serikali, ndio rais wa nchi. Yeye ndio amewapa hiyo dhamana. Kwa wao pia wanaitumikia serikali ambayo inatokana na Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine wanajisahau, wanajiamini, yani wanaona kama kwa kuwa wao ni serikali, wanasahau ule msingi wa chama kwamba lengo ni kuwatumikia watu. Kwa tumeona kwenye ziara hii imewafanya hata viongozi walioteuliwa pia na mama mwenyewe wanashtuka, wanaona kama chama wako aware na nini inaendelea, lakini inaendelea kuwapa nguvu viongozi wengine wa chama kuanzia kule chini kabisa kwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya. Tumeona vile ambavyo viongozi hao walivyokuwa wakiongea, wakiwapa wao nguvu kwamba wasitawaliwe na viongozi wa serikali. Wao ndio wanapaswa kuisimamia serikali, wao ndio wanapaswa wao wanaihoji serikali. Yani kabla viongozi wengine wa serikali hawajaja, wao kama kiongozi wa chama, kwa sababu wao ndio wenye wananchi, na wale wananchi wanapokuwa wanalalamika ndio wenye chama chenyewe. Mfano mimi nilichaguliwa kwanza ndani ya chama, ndipo chama kikanipa dhamana, ndipo nikachaguliwa na wananchi wengine. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana ziara hii, nimeona kwanza imesaidia kutatua matatizo mengi. Kwa hiyo mama atakuwa ana picha halisi ya nini kinaendelea kutoka kwa mtu wa kawaida. Na wakati mwingine viongozi kama wanapofika kuanzia huko chini hawapati nafasi ya kudanganya, kwa sababu mtu amejisikilizia mwenyewe, amemhoji mwananchi, amemsikia mwananchi akilalamika, akiumia, wanajionea hali halisi maisha ya wananchi yalivyo. Tumemwona katibu wetu mwenezi kwenye baadhi ya vikao ambavyo tumekaa naye, alikaa mpaka chini, ameyaishi maisha halisi ya wanamomba, maisha halisi ya wanasongwe. Kwa hiyo tunaamini watamfikishia mama habari kama zilivyo. Tunaomba zoezi hili liwe endelevu, ikiwezekana kwa mwaka mara mbili, lakini tunaendelea kusisitiza sana viongozi wa serikali wasijisahau, wako kuwatumikia wananchi, watumike kwa uaminifu na kwa uadilifu. Asante sana.